Asifiwe. Mungu tunayemtumikia, Yesu aliyetuokoa pale msalabani, alikwenda ili arejeshe baraka zako zilizoibiwa na shetani. Chanzo cha msalaba uliwekwa na ulikuja ili tuweze kuongezeka, na ndio maana kuna alama. Msalaba ni alama ya kujumlisha. Kujumlisha manake maongezeko. Haleluya! Alikuja kurejesha vile vilivyoibiwa na mwovu shetani pale bustani ya Eden. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anapopanga kukubariki huwa habadilishi alichokuahidi, atatimiza alichokisema. Hili jambo usiwahi kusahau. Hili jambo usiwahi kusahau. Haleluya, haleluya. Asingeweza kumtokea Isaka kama asingekuwa amemwahidi. Nataka ujue jambo hili. Mungu wa Israeli peke yake ndio mgao wa baraka. Yesu peke yake ndio mgao wa baraka. Shetani hatoi baraka. Shetani habariki watu. Shetani anachinja watu. Shetani habariki watu. Shetani anageuza watu kwa misure. Shetani ana utajiri. Shetani anatoa ajali. Kazi yake kuchinja, kuua na kuharibu. Kwa hiyo unisikilize, itakusaidia. Inawezekana kabisa unamwabudu shetani, unamsujudia ibilisi na unadhani utajiri ulionao shetani amekupa kwamba yeye anatoa baraka. Ngoja nikwambie kitu cha ajabu. Shetani alishalaaniwa. Mtu akishalaaniwa hawezi akakubariki. Mtu akishalaaniwa hawezi akakupa uzima. Mtu akishalaaniwa hawezi akakubariki. Hata kama useme amina, baraka zinapatikana pale msalabani peke yake. Baraka ulizonazo wewe ulizopewa na waganga wameiba kwa watu waliobarikiwa na Mungu, wameiba. Ndio maana ili wakubariki lazima uwe. Utanielewa. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Damu ya Yesu peke yake ndio inasababisha utajiri, sio damu za wanadamu. Umelaaniwa wewe unayetajirika kwa damu za wanadamu. Umelaaniwa wewe unayechinja kondoo, unatoa kafara, umelaaniwa. Na ndio maana nataka nikwambie kitu kizuri. Matajiri wote wanaotajirika kwa damu hawezi wakajenga ufalme wa Mungu, kwa sababu Mungu hahitaji sadaka zao. Hata kama mnajenga makanisa makubwa kiasi gani, as a prophet, kama nabii nakwambia ukweli, hiyo sadaka Mungu haipokei, na hayo masinagogi Yesu hayupo. Yesu hayuko kwenye hayo masinagogi, hayupo. Ndio maana alipita akapindua pindua meza zao. Kuna mifupa mikavu. Ndio maana hawezi wakakusaidia kwenye maisha yako. Ndio maana hawezi wakatoa sadaka kwenye madhabahu kama hii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Biblia inasema Mungu akamtokea usiku ule, akamwambia, hakika yangu kukubariki nitakubariki. Nataka nizungumze na mtu kabla hujavuka huu mwezi, Mungu wangu akutokee.